Shalom, shalom mtu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, panda gari la Yesu. Yesu anapita, ana gari, panda awe dereva wa maisha yako. Unapomwachia Yesu maisha, ina maana umetangaza rasmi kwamba wewe umechoka maisha yasiyofaa, unataka maisha yanayofaa. Umechoka maisha ya mateso, unataka maisha ya ushindi. Umechoka maisha yasiyofaa hapa duniani, unataka uanze kubadilika. Maisha yako hapa duniani, the way unavyozidi kuyatupilia mbali kwa kuenenda kwenye mienendo isiyo ya Kiyesu, ndugu yangu, unajichelewesha mwenyewe. Nataka nikupe neno hili ambalo litakusaidia kukutoa usingizini katika jina la Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Mika sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 mpaka 15, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Nami nitakatilia mbali sanamu zako na nguvu zako na nguzo zako zitoke kati yako, wala hutaiabudu tena kazi ya mikono yako. Nami nitayang'oa maashera yenu yasiwe kati yako, nami nitaiangamiza miji yako, nami nitajilipiza kisasi katika hasira na ghadhabu juu ya mataifa wasionisikiliza. Nataka nikwambie, Mungu mwenyewe ameshakwambia kwamba atang'oa kila uchawi, ataharibu kila mambo mabaya, kila sanamu. Ninachotaka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, tengeneza moyo wa kubadilika leo. Mambo uliokuwa unayafanya ya kuabudu sanamu, ya giza, yakimbia haraka sana. Kama ulikuwa unafanya ni uchawi, ni ushirikina au kitu chochote kisicho cha kimungu, acha. Maisha hapa duniani una muda mfupi tu wa kuishi ambao unahitaji umpendeze Mungu. Hapa duniani hautoishi milele. Usipobadilika baadaye utakuja kujuta. Lakini Yesu yuko hapa leo, anapita, ana basi kubwa. Yeyote tu ambaye yuko tayari anaingia, na ukiingia jua uko salama kwa sababu una dereva ambaye ni salama. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi kwamba mwivi haji bali aibe, avunje na kuharibu. Lakini Yesu alikuja akuwape uzima kisha mwe nao tele. Leo nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, ukiamua leo kumpa Yesu maisha, historia ya maisha yako inabadilika. Lakini ukigoma utajuta maisha yako yote. Nataka leo fanya maamuzi ya kumkiri Kristo kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.